Nafikiri ni wakati tu. Kila kitu kwenye maisha au hata maishani kuna wakati unakuwa na mchezo mzuri au unakuwa na kipindi kizuri maishani na kuna wakati unakuwa na kipindi kibaya. Kwa hiyo yote ni hali ambayo sisi tunaweza kuzipokea na tunaahidi kuzimaliza changamoto hizo.
Pengine sababu ya kubadilishwa benchi la ufundi inapelekea hali hii ambayo mashabiki na wapenzi wa burudani tunaishuhudia kunako kikosi cha Amangoshi Coastal Union.
Sidhani kama hiyo inaweza nikawa sababu kubwa, kwa sababu huyo aliyekuja pia ndio mwenye timu yake. Mara nyingi tunakuwaga naye kwa sisi ambao tupo kwa muda mrefu. Kwa hiyo sidhani, inawezekana lakini sidhani.
Mechi ya nne leo mfululizo mnapoteza, au labda unaahidi nini mashabiki wa Coastal Union kwenye mechi ijayo?
Kwa kawaida Coast wana msemo wetu kwamba hatufiki mwisho mpaka iwe mwisho. Na hii ni ligi, kila kitu kinawezekana. Kitu ambacho Coast hatuwezi kwa sasa hivi kukifanya ni kuwa mabingwa tu, lakini kila kitu kinawezekana.
Na kwa mchezo wa leo huu, shida kubwa ilikuwa wapi hasa kama wewe mchezaji ambaye ulikuwa ukishiriki?
Nafikiri swala hilo mwalimu ndo anakuwa analijua zaidi, kwa sababu mimi kazi yangu ni kucheza na nikiwa uwanjani obvious siwezi kuona matatizo yangu. Mwalimu mwenyewe ndo anakuwa anaona nini ambacho kinatakiwa na kipi akifanyie kazi, kipi akirekebishe.
Binafsi wewe umeonaje?
Nimeona tumefanya mistake ambazo wenzetu wameweza kuzitumia. Binafsi nimeona tumefanya mistake, tumefanya makosa, wenzetu wameweza kuyatumia.
Mashabiki wa Coastal Union hivi sasa wanapenda kusikia kutoka kwenu nyinyi wachezaji, mnawaambiaje mwenendo huu wa timu?
Wanaelewa kama hiki ni kipindi kibaya, na wao wenyewe ndio wenye msemo huu wa kusema kwamba hatufiki mwisho mpaka iwe mwisho. Tuna michezo mingi, kama sio 9 ni 8. Kwa tunaweza kufanya chochote, na ukizingatia wenzetu wametumia home ground na sisi tunaenda nyumbani kwa michezo mitatu. Hiyo pia nao watajua wahamasike vipi. Wenyewe kabla siku wahamasisha tayari washahamasika. Wanajua cha kufanya tukienda nyumbani.